Ni duru la saba la ligi ya NBC ambapo mchezo wa Azam FC wanawakaribisha Mtibwa Sugar hapa katika uwanja wa Chamazi Complex, uwanja ambao unatambulika na viwango vya shirikisho la soka la dunia yani FIFA, uwanja uliojengwa mwaka 2013, uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 10,000 hapa. Na Azam FC leo hii anamkaribisha Mtibwa Sugar. Kumbukumbu chache katika michezo sita iliyopita iliyochezwa na Azam FC, michezo miwili pekee ndio ametoka suluhu, lakini kupoteza michezo mitatu na kushinda mchezo mmoja pekee, hivyo wapo katika nafasi ya 11 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa Mtibwa wenyewe ambao ni wageni waaliko wa mchezo huu, katika michezo sita waliocheza wametoka sare michezo miwili tu na kupoteza michezo yote minne pasi na ushindi kwenye michezo yote waliocheza. Na hili ni duru la saba ambalo linaenda kuamua, je, ni upi kuondoka na alama tatu leo, ni mwalimu George Chikilondamina ama Omog ambaye anaiongoza Mtibwa Sugar pasi na mafanikio? Basi leo utaamua mchezo huu ni yupi ambaye ataondoka na alama tatu. Huku kwenye uongozi na usukani wa ligi kuu soka Tanzania bara, wananchi Young Africans Sports Club wakijiokotea alama 19 mara baada ya kukamilisha mchezo wao wa raundi ya saba kuweza kuwafunga Mbeya Kwanza magoli mawili ambayo yameamua matokeo hayo. Basi mchezo huo umekwisha malizika, macho yote yapo katika mchezo wa leo, Azam FC wanawakaribisha Mtibwa Sugar, na hivi ndivyo ambavyo vikosi vya timu zote mbili vinaweza kupasha. Mimi ninayekualika hapa kuweza kukuletea tathmini, kuweza kukuletea kile ambacho kinajiri kwenye mchezo huu, naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, huku nyuma ya kamera akiwa Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Karibu sana tuweze kutazama namna gani vikosi vya timu zote mbili vinaweza kupasha jaramba, huku nikiweza kukusomea zile first 11 ama wale 11 wa kwanza wanaowakilisha timu zote mbili. Karibu. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania. Hawa ni mabingwa wa ulinzi, wafuate kwa ulinzi wako binafsi, ulinzi wa godown, nyumba, gari, lakini hata shughuli, wafuate K4S Security. Pia tunadhaminiwa GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. Wanapatikana pia Instagram kwa kuandika GF Trucks. Hawa ni mabingwa kweli kweli na watakuhudumia vizuri. Pia Mpenja TV unadhaminiwa na Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya michezo, jezi, soksi, zile jezi za seti, lakini bila kusahau ukihitaji jezi na ukihitaji kuprint jezi yako wafuate tu, wanapatikana pale mtaa wa Mafia Kariakoo, mkabala tu na jengo la TTCL. Albert Mrengo anakuletea picha namna gani wachezaji wanafanya kupasha misuli yao, huko mimi niko kusomea vikosi vya timu zote mbili. Kwa heri na karibu. Na mwanamichezo, hiko ni kikosi cha Azam FC kikipasha misuli yake, huku tayari mwalimu George Lwandamina akiwa tayari ameshataja kikosi ambacho kitaanza katika mchezo huu, ambaye ni golikipa ni Ahmed Salula anavaa jezi nambari 16, huku beki nambari 2 akiwa Nicholas Wadada, Bruce Kangwa atacheza nambari 3 akiwa amevaa ile beji ya kapteni, yani atakuwa nahodha wa mchezo huu. Daniel Amo atamaliza pale na Abdallah Kheri Sebo 4 na 5, lakini Paul Katema mchezaji huyo kutoka Zambia, mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, atacheza pale namba 6, lakini Charles Zulu, Kenneth Muguna na Idris Mbombo watamaliza pale mbele, lakini Rogers Kola pamoja na Seleman Idi watagawana upande kuweza kuhakikisha Mtibwa Sugar hawachomoki kwa namna yoyote ile, huku tayari mwalimu pia akiweza kuwaweka wachezaji wa akiba ambapo golikipa Wibola atacheza, lakini Msindo, Hamama, Manyama, Domayo, Fini pamoja Bajana, Tipsy pamoja na Ismail Aziz Kada watakuwa bench wakisubiri, je, mabadiliko mwalimu atafanyaje ili nao waweze kupata nafasi katika mchezo huu. Lakini pia kipo kikosi cha Mtibwa Sugar ambacho Albert anakuonesha kwa upande huu mbalimbali kidogo, yes, anaweza kukuvutia picha uweze ukakiona pia kikosi hiki cha Mtibwa Sugar ambacho kinaongozwa na Omogo, kocha mkubwa ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya Simba ya Kariakoo bwana, Simba Sports Club ya mitaa ya Msimbazi. Mtibwa Sugar nao wanaweza kupasha misuli yao kujiandaa kuwakabili Azam FC ili waondoke katika sekeseke ambalo wengi wakisema kama Mtibwa ataendelea hivi basi mambo anaweza akawa si mambo, hata kushuka daraja inawezekana. Golikipa wa Mtibwa Sugar atakuwa Abubakar Msheri, lakini namba 2 atacheza Kanoni, namba 3 atacheza Kachwele, Ibrahim Ame atamaliza pale namba 4, lakini Banda Abdi atacheza nambari 5, Nyange atacheza namba 6, Mkele atacheza nambari 7, Saidi Hamis Jumaa Ndemla atamaliza namba 8, lakini Salum Kihimbwa Atakula ubavu wa kulia, lakini Chota atamaliza nambari 9, lakini bila kusahau Rifat Hamis atamalizana na upande mwingine wa kushoto, huku mchezo huu ukiwa unaendelea. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV. Endelea kutazama kile ambacho kinajiri ndani ya uwanja huu wa Chamazi Complex. Karibu sana Mpenja TV.